Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Na wasalimu katika jina la mfanyabiashara wa mbinguni.
Amina.
Na wasalimu katika jina la mwekezaji wa mbinguni.
Amina.
Yesu anapenda wafanyabiashara.
Amina.
Yeah. Ile mchana tuona kwamba Yesu anapenda wapika mandazi na vitumbua na mikate. Hii ya jioni wafanyabiashara. Tena anarudia kwa kusema hivi: ufalme wa mbinguni unafanana na mfanyabiashara. Yesu alipenda kutumia lugha ya vielelezo ili mwanadamu huyu aliyeanguka dhambini ajifunze kutoka vinavyoonekana kwenda kwa visivyoonekana. Yesu alipokuwa kisimani akatumia kielelezo cha kisima na maji yake kumpeleka yule mama Msamaria katika maelezo ya kisima cha mbinguni chenye maji ya uzima, yaani Roho Mtakatifu.
Amina.
Ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara. Actually, Yesu mwenyewe ndiye mfanyabiashara kama mnavyoelewa biashara. Nipe nikupe, nipe thamani ya kitu nikupatie thamani ya kitu. Yesu yuko katika biashara. Tena lugha sahihi ni mfanyabiashara mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu sio machinga. Hakusema kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na machinga aliyekuwa anatafuta lulu. Merchant, mfanyabiashara mkubwa, kwa anatafuta lulu. Tena alivyoiona lulu moja, alienda akauza vyote alivyokuwa navyo. Huyu ni mfanyabiashara aliye na mkakati, mfanyabiashara ambaye biashara yake sio biashara kichaa, mfanyabiashara mwenye malengo, mfanyabiashara mwenye mtaji. Alikuwa kwenye mission, alikwenda takwenda kwa nguvu za Mungu, alikwenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu akitafuta lulu. Hii lulu sehemu nyingine ameitaja kama sarafu iliyopotea. Hii lulu sehemu nyingine ameitaja kama kondoo aliyepotea au mwana mpotevu. Mfanyabiashara alikwenda kutafuta lulu. Unaweza kujiuliza, lulu ni nini? Lulu imefananishwa na mama wa vitu vya thamani. Mama, Queen of Gems, malikia. Neno malikia wa vitu. Kama mliwahi kuangalia picha za Princess Diana, mnaweza mkagugo baadaye. Unaona kuna shanga fulani hapa, vile vigoroli vyeupe vyeupe, hiyo ni lulu. Zikana hapa Tanzania hakuna hata mmoja anayevaa lulu. Yebi yake ni ya kufa mtu. Lulu wanavaa tu wale walio katika hadhi ya kifalme. Lulu. Lulu inapatikana katika kingo za bahari hivi. Kuna konokono wa baharini walio kwenye fukwe. Hao konokono somewhere waga kuna mchakato wa kikemikali unaoendelea. Na mchakato wa kikemikali unapoendelea unatengeneza lulu ndani yake. Ndani ya konokono. Sasa katika kita hiki Haijulikani hasa pale ilipokuwa, lakini huenda watu fulani walikuwa wakitafuta lulu wakaipata, lakini hawakujua thamani yake. Huyu mfanyabiashara alipoiona lulu hii ya thamani, akaona ni wajinga, hawajui thamani yake. Akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo, akaja akainunua lulu. Wapendwa mbinguni, jioni ya leo nataka kuambia wewe ni lulu ya thamani kubwa.
Amina.
Wewe ni lulu ya thamani kubwa.
Amina.
Yesu aliuza vyote kwa ajili yako. Aliuza ibada ya mbinguni, malaika 10,000 wakimwabudu usiku na mchana, akisema for now ninaenda kutafuta lulu yangu Geza Ulole. Akazaliwa katika holi ya ng'ombe, kijiji kile, ili aipate lulu ya Geza Ulole. Akaishi kwa kudharaulika, ikafikia akatoka jasho la damu, mijeredi, mpaka aliposema pale siku ile ya Ijumaa, imekwisha, lulu nimeinunua. Bwana Yesu asifiwe. Una thamani kubwa sana. Na lulu hii ambayo inapatikana katika makonokono, anaitwaa, anaisafisha kwa maji safi, inakuwa na njema, inaongezewa thamani, inaongezewa value. Lulu hii ambayo Yesu anapoipata lazima aisafishe kwa maji safi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tunahimizwa sana. Lulu hii haisafishwi na petroli au na mafuta ya taa au dizeli, inasafishwa na maji kutoka mwambani, yani Roho Mtakatifu. Ndipo thamani yake inapoonekana ya maana. Kinanda. Mpendwa, kama unaogelea katika uzinzi, unashusha thamani yako. Unaogelea katika masturbation, unashusha thamani yako. Unaogelea katika kwenda kwa waganga wa kienyeji, unashusha thamani yako. Unashiriki katika rushwa, unashusha thamani yako. Unamwibia Mungu zaka na sadaka, unashusha thamani yako. Oh. Hujitoi katika kazi ya Mungu, unashusha thamani yako. Una value kubwa, una thamani kubwa. Kisa kilichonitokea katika maisha yangu, kama nilivyowaambia, niliishi katika ule mgodi wa almasi zamani nilipokuwa mdogo. Basi mpaka darasa la 7 nilikuwa sijawahi kuona almasi. Yaani nilikuwa nasikia tu almasi, almasi, tunaisoma kwenye vitabu, lakini nimo ndani ya fence ile, kuwepo na story ilikuwa ina trend pale mtaani kwamba ndugu zangu washosha ng'ombe Wasukuma, halo halo, Sukuma, Wasukuma tuko hapa, Wasukuma tupo,
Tupo.
tunaenda mbinguni, hatuendi?
Tunaenda.
Haya, nawaijia sasa, mkae vizuri.
Haya.
Basi zamani hizo katika maeneo hayo Almasi zilikuwa zinazagaa kama mawe mawe mnayoyaona, ukubwa wa saizi mbalimbali. Na actually watoto wale walikuwa wapendi mawe makubwa yanayofanana na almasi au yaliyo almasi. Walikuwa wanapenda vimawe vidogo vidogo kama haka hapa. Walikuwa wanatumia kulenga ndege. Vile visichana walikuwa wanacheza mchezo unaitwa sijui msita hivi, afu nasogeza. Wazee nao walikuwa wapendi mawe makubwa ya almasi kama hili. Wanapenda vidogo vidogo tu kwa ajili ya kuchezea bao.
Waimbaji wote tunawakaribisha.
Mimi nimekula. Sasa alipokuja William, huyo Williamson, akaona hawa ni wajinga.
Karibuni
Sema hawa jinsi thamani hii mawe.
hapa ni tulipo, tusimame.
Akamwambia sasa, naomba mnikusanyie mawe yote, najua mpendi hayo makubwa, nileteni hayo makubwa na vidogo vidogo, kusanyeni. Gunia moja la mawe, gunia moja la goroli za kioo. Babu zetu wakaleta magunia. Kila gunia la almasi, gunia la goroli. Unajua goroli? Ndani zina njano, nyekundu.
Mm.
Naomba, asante Yesu kwa sababu
Baada hapo jamaa akapiga fence hivi.
karibu kujifunza neno lako.
Mpaka leo hii Wasukuma wa maeneo hayo ni masikini kasoro mimi.
Mm.
Wachache waimbaji.
Ana mimi nimempata Roho Mtakatifu, nimepata vyote.
Amina.
Asante sana.
Tambua thamani yako.
Kula chakula,
Emmanuel, kama upo lete madini yangu yaliyoko huko nyuma.
kula chakula na asubuhi tunapoamka na usiku.
Emmanuel upo? Ule nyuma, lete vitu vyangu.
Inatuelekeza ya kwamba kuna njia mbili za mwanadamu kuwasiliana na Mungu.
Naomba kijana mmoja akamsaidie kubeba kitu hapo.
Mwanadamu
Chap chap chap. Tunataka tumalize ibada yetu jioni ya leo.
kuwasiliana na Mungu, tunawasiliana na Mungu kupitia maombi.
Tambua thamani yako.
Anawasiliana na sisi kupitia neno lake,
Yesu afanye biashara kichaa.
kupitia kujifunza Biblia na vitabu mbalimbali vya neno la Mungu.
Njoo, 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 usiogope.
Tutulie, tutulie. Asante.
Ni wageukie.
Pia kitabu cha Samuel tunajifunza kisa cha
Okay. Hawa watu wamebeba vitu mkononi mwao, si ndio?
kijana mdogo sana ambaye
Si ndio?
Ndiyo.
alipelekwa hekaluni na mama yake ili akaishi huko
Nikuulize. Katika vitu hivi viwili, kipi kina thamani zaidi ya chenzake na kwa nini?
lakini Samuel akaenda hekaluni, na siku moja Samuel alikuwa
Haya. Kipi chenye thamani kati ya viwili? Hichi.
alipata chakula cha jioni pamoja na anaitwa Mzee Eli.
Amepatia. Mbona hiki ndio kikubwa? Tena kina rangi nyeupe inang'aa.
Wakaagana, babu siku mwema, haya siku mwema.
Kwa nini unasema hiki kina thamani zaidi ya kile?
Akaenda chumbani kwake.
Ninasema hili ni lina thamani kwa zaidi ya lile kwa sababu naona kama hili limetengenezwa afu hili naona kama liko rafurafu.
Samueli alipokuwa amelala akasikia mtu anamuita Samueli.
Bwana Yesu asifiwe.
Akaamka chap chap, akachukua
Hii imeongezewa thamani.
babu, babu.
Mchanga umekusanywa, simenti ikaletwa, watu wakalipwa, design hii ikatengenezwa. Weka chini pale. Weka chini. Mtu anapokuwa ndani ya Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anakuongezea thamani. Anakuongezea thamani, anakuchonga una fit katika nyumba yake. Anakuwekea Roho Mtakatifu, unaongezeka thamani. Mikutano yote hii tunayozungumza, tunazungumza Yesu kuongezea thamani. Unakuwa lulu. Bustani ya Eden ulikuwa udongo, sasa hivi Yesu wewe ni lulu. You are very valuable.
Amina.
Thamani kubwa. Jitambue. Tusimame. Waweza kwenda. Waweza kwenda. Asante sana. Wachungaji John, tuwapokee watu wa Mungu hapa. Jioni ya leo, ile timu yangu ya watu 10 njooni, mtahusika kupokea watu na kutuombea leo hapa. Njooni hapa, ile timu yangu watu 10. Tunatambua huduma yenu. Njooni.
Njooni, njooni. Njooni msimame mpande kwenye platform hapa. Sisi na wachungaji tutakuwa mbele hapa. Kama kawaida, mfanyabiashara Yesu yuko kwenye business. Anaitisha lulu moja, sio nyingi, moja. Ewe mmoja ambaye umesikia sauti ya Bwana jioni ya leo, njoo. Umeishi katika maisha ya konokono wa dhambi, Yesu anakuhitaji sasa. Atakusafi kwa damu yake, atakusafi kwa kuwako Roho wake Mtakatifu. Njooni, tuna watu walijitoa mchana, nanyi mtakuja muda huu sasa. Njooni, njooni. Kila tendo la imani la kutembea, Bwana anakuongezea thamani. Kila tendo la kutembea ni uponyaji wako, ni wokovu wako, ni kusafiwa kwako. Njooni, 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 njooni. Nao uliyesikia sauti ya Bwana jioni ya leo, usikate tamaa. Mimi ni dalali, ni dalali wa huyu mfanyabiashara wa mbinguni. Naitisha hizi lulu zije kwa Bwana. Njoo mama yangu, njoo binti, njoo kijana wangu, njoo ndugu yangu, njoo. Biashara na Yesu hutajuta. Njoo.